Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mpango wa mafunzo ya ufundi wa China unaojulikana kwa jina la Karakana ya Luban umekuwa ukiwapa vijana nchini Ethiopia fursa ya kufungua uwezo wao na ujuzi bora kivitendo. Kutokana na ushirikiano wa kina kuhusu ujuzi na uhamishaji wa teknolojia kati ya China na Ethiopia.
Mpango huo umepewa jina la Luban, fundi wa kale wa China ambaye anawakilisha ari ya ufundi wa jadi wa China. Mpango huo sasa unakuwa mtandao wa kimataifa wa vituo vya mafunzo ili kutoa elimu ya ufundi kazi nje ya nchi. Karakana ya Luban nchini Ethiopia iliyofunguliwa Aprili mwaka 2021 ni ushirikiano wa pamoja kati ya Chuo Kikuu cha Teknolojia na Elimu cha Tianjin, China na mafunzo ya ufundi na ufundi ya Ethiopia katika mji mkuu Addis Ababa. Bwana Teba Tamiru anayetumia jina la Kichina la Guan Shanghai ni miongoni mwa wanufaika wa mpango wa mafunzo ya ufundi kazi wa pamoja. Bwana Tamiru anasema karakana ya Luban imempa nafasi ya kusonga mbele zaidi ya masomo ya nadharia hadi mafunzo ya kivitendo. Bwana Tamiru alisema Machi mwaka huu alifurahishwa na kupokea ofa ya kufanya kazi ya fundi msaidizi katika karakana ya Luban, ambapo anaweza kuwapa wenzake ujuzi aliojifunza kutoka kwa wakufunzi wa China na kusaidia wanafunzi wa ndani ambao hawana ujuzi huo kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Wakati vijana wa Ethiopia kama Tamiru wanajitolea kufundisha wenzao, baadhi ya wahadhiri wenye uzoefu wamesafiri kote ulimwenguni kwa ajili ya masomo ya juu ili kuendana na mwelekeo wa teknolojia. Miongoni mwa watu hao wanaofanya kazi kwa bidii ni Bwana Johannes, mhadhiri katika taasisi ya Shirikisho la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi, ambaye alimaliza shahada ya udaktari katika Chuo Kikuu cha Teknolojia na Elimu cha Tianjin mwezi Septemba mwaka 2021. Bwana Jonas na wanafunzi wenzake wa Tianjin walishiriki katika mashindano ya dunia ya roboti mjini Beijing na kupata medali ya shaba, wakimaliza katika nafasi ya tatu. Tangu karakana ya kwanza ya Luban ilipofunguliwa nchini Djibouti mwezi Machi mwaka 2019, mtandao wa karakana hizi umepanuka hadi nchi 11 katika bara la Afrika na kuwa na vituo 12 vya mafunzo ya ufundi kazi. Waziri wa nchi ya Ethiopia anayeshughulikia elimu ya ufundi na mafunzo, Bwana Teshale Berecha, amesema mafunzo hayo yametumika kama jukwaa la ujuzi wa hali ya juu na uhamishaji wa teknolojia kati ya China na Afrika na kuhimiza maendeleo ya nchi za Afrika.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.